BMG, pamoja daima.
Kwa jina naitwa Dickson Rioba Nyaika, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyabichune. Mheshimiwa Waziri, mimi nina mambo matatu ya kukueleza kwa niaba ya Wanyamongo. Nitazungumzia tathmini ya fesi ya 20 ambayo ilifanyika, watu wakachukua na wengine wakabaki kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao. Watu waliobaki kwenye fesi hiyo ni zaidi ya watu 200, lakini kwa sasa wanalazimishwa kuchukua zile fedha ambapo sasa hazitakidhi mahitaji ya mali zao. Lakini kupitia hilo, baada ya kuwa mgodi wameelewa kwamba kuna mapungufu kwenye fesi ya 20, walifanya fesi ya 38 ambayo walifanyia watu 32 tathmini na watu walichukua fedha. Baada ya hapo tena wakafanya fesi ya 40 na watu wakachukua fedha. Hiyo ndio inayoonyesha kwamba fesi ya 20 ilikuwa na matatizo, hakuna mtu aliyebaki kwenye fesi zilizofuata. Lakini swala lingine la pili, fesi ya 47, Mheshimiwa Waziri, tumefanyia tathmini mwaka 2017 mwezi wa 7. Tukaomba wananchi wakasimama kwenye maeneo yao na nyumba zao, wakafotolewa picha, tathmini ikaendelea. Lakini mwisho wa siku leo wanaambiwa wanapokea pesa ya shilingi 41,159. Mtu ana nyumba ya vyumba 6, mtu ana nyumba ya vyumba 12 na ardhi. Kwenye nchi hii mheshimiwa, sidhani kama kuna eneo unaweza kulipata kwa 40,000 au 20 hata kama likiwa la hatua moja. Lakini swala la tatu ni swala la mikataba. Mwaka 95 wakati hao wageni wanakuja, tulikubaliana kimsingi kwamba ikiwezekana wakati tunawapa viwanja, mwisho wa siku na wao tujengee chuo cha ufundi kwa maana ya VETA. Lakini mpaka sasa na utekelezaji huu ulikuwa ukamilike Disemba mwaka 2014, lakini mpaka sasa hakuna chochote. Tukifuatilia tunaambiwa kwamba mchakato unaendelea. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Kwa jina naitwa Neema Daniel Muhere, ni mzaliwa wa Nyamongo, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara. Mheshimiwa Waziri, mtoto wangu aliyeathirika kwenye na maji ya sumu ya mgodi wa Acacia anaitwa Ayubu Daniel, ndio huyu hapa. Mtoto huyu amekufa 2017 mwezi wa 3. Nimemzika KCMC Moshi. Mgodi ulinichukua na ndege kutoka Nyamongo kwamba wananipeleka hospitalini Muhimbili mgonjwa akatibiwe, baada ya Sospeter Muhongo waziri wa madini kuagiza. Mheshimiwa Waziri, nilipofika Dar es Salaam waliniweka Magomeni Mapipa guest siku 45 bila huduma. Nikatoka nikaingia kwenye kituo cha polisi Magomeni Mapipa, nikapelekwa mpaka Mwenge. Aliyokuwa ananilinda kwenye ile guest aliyokuwa amelipwa hela Modesta Alioba alikamatwa pale Mwenge akawekwa ndani. Wakaja wakamdhamini, wakasema kwamba wananipeleka tena hospitali kwa mara ya pili, wakanichukua na ndege ndogo, wakaja wakanishusha Mrambe. Nikamchukua mgonjwa nikampeleka kwa Charles Mlingwa akiwa mkuu wa mkoa, akamlaza Musoma. Musoma wakamkataa mgonjwa huyu hapa. Wakampeleka, nikapewa rufaa kwenda KCMC, nikawa sina hela. Nikachangiwa makanisa ya mkoa Mara, makanisa matano pamoja na wananchi. Akafia Moshi, nimezika pale. Nimedanganywa tangu 2017 kwamba napewa kifuta machozi hadi leo. Nikaenda Dar es Salaam kwenye ofisi ya waziri ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Barua iliyo mbele yako niliwakilisha mimi. Rais alituma majibu, maelekezo mwezi wa 9 mwaka jana kwamba nipewe kifuta machozi kuja kwa mkuu wa mkoa wa Dau Malima, na mimi nikapewa nakala. Hadi leo hakuna majibu. Naomba unisaidie kupata kifuta machozi. Mimi ni mjane, nina watoto 6, sina hata pa kuishi. Nashindwa kuwasomesha mheshimiwa. Wanawake wajane Nyamongo hatuthaminiwi. Na sisi ni wanyonge, tunamlilia rais atusaidie sisi wanawake wajane ambaye sisi ni wanyonge. Tunadharauliwa na serikali yetu. Unaenda ofisini unarudishwa kwamba mheshimiwa hayupo, kumbe yupo. Naomba unisaidie nipate kifuta machozi. Mgonjwa ndio huyu hapa, alishakufa, nimezika Moshi.
Naitwa Tabu Mseti. Mimi nawasilisha shida ya maji kulingana na mgodi jinsi ulivyotuzunguka kwenye hiki kijiji cha Nyamongo. Ukweli kabisa madini ya volcano yameharibu maji. Sisi visima vyetu maji yake unakuta ni ya blue, lakini sasa hivi yamegeuka, yamekuwa maji kama ya mvua. Tunaomba, tunaathirika japo ni kwa muda mrefu, tuko tunaliomba hili mtuangalie, mnatusaidia maji ya aina yapi? Kwa sababu ukitambua kwamba maji ni uhai, lakini ndani ya maji tuna sumu tunaiteka. Tuna shida ya maji hapa, yani ni kitu ambacho kimeisha tuathiri, isipokuwa kitatuathiri kwa muda mrefu.
Nyamongo
Jamani, mimi nalalamika, nina malalamiko mawili. Naitwa Eliza Malembela. Nina malalamiko mawili kwa ajili ya fidia. Fidia ya mashimo na fidia ya nyumba. Naanzia ya nyumba. Mheshimiwa Waziri, sisi malipo yetu ya nyumba yanafanyika kisheria au yanafanyika kwa utashi wa mtu tu? Na malipo haya yanayofanyika tunathaminiwa kama binadamu ama kama ni wanyama? Kwa sababu malipo hayako wazi. Alafu idara ya mahusiano na idara ya ardhi na idara ya fedha ya mgodi inatutumia kama chambo. Mheshimiwa, kama mtu anaweza akalipwa pesa ambayo haikidhi hata kununua eneo, sisi tunawekwa wapi? Tumefanyiwa tathmini tangu mwaka 2012. Hatuna majibu kwamba tunalipwa au hatulipwi. Kijiji cha Kiwanja, eneo la Mrwambe. Ninahitaji majibu. Alafu eneo la mashimo tumedai sasa, huu ni mwaka wa 23. Tumefika katika ofisi yako mara nyingi sana. Hata juzi tumekaa na kamishna, lakini hatuoni majibu yetu kama yako halali. Sisi tunadai mashimo yetu kwa sababu mashimo yetu yalichukuliwa na vitu vyetu vilifukiwa ndani ya mashimo na asset zetu zilichukuliwa na mgodi wakaenda kusaga. Hatima yetu iko wapi?
BMG